Tunao wagombea wetu watano kwa nafasi ya mwenyekiti ndugu Bihimba Nasoro Mpaya ambaye yuko hapa, lakini pia tuna wajumbe wetu watano. Tuna wajumbe watatu kundi mchanganyiko, lakini pia kuna wajumbe wawili kwenye viti maalum kwa wakina mama. Niwashukuru sana ndugu zangu wanachadema kwa jinsi mlivyopiga kura kwa uhalali pasipokuwa na figisu, lakini mkawapata wagombea hawa halali. Na baada ya kupatikana wagombea, tulichukua fomu zetu tarehe 27 serikalini kwenye ofisi ya serikali ya mtaa wa Kivule, tukachukua fomu zile za serikali na tukazijaza. Tarehe ya leo tumerejesha kumrejeshea msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji wetu wa mtaa. Na hapa tuliko ndio muda ambao tumerejesha kwa muda huu, na mtendaji amezipokea, amezisign, anamaliza kuzisign, alafu baada ya kumalizia atatupatia nyingine ambayo itakuwa ni ya kidhibitio kwamba yeye amezipokea. Na kila mgombea wetu kwa maana mwenyekiti na wale wajumbe wake watano atapata nakala yake mojawapo ya kuonyesha kwamba ameshakabidhi kwa mtendaji, na nakala moja amekabidhiwa kama ni ya kudhibitisha kwamba yeye amekwisha submit kwa serikali ya mtaa. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini lingine la kusema ni kwamba tu niombe tuendelee kuipenda Chadema, lakini siku ya tarehe 27 mwezi wa 11, naomba nirudie tarehe hii, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024 ndio siku itakayokuwa ndio siku ya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wetu hawa ambao wamechukua fomu na kurudisha leo. Na niwaombe kwa pamoja, na huko waliko majumbani na wengine, mtuombee ili tupate kura nyingi.
Kwa majina naitwa Christina Msafiri Shembilu, nimegombea nafasi hii ya ujumbe serikali ya mtaa kwa sababu najua nafaa, pia natosha, lakini pia nitakuwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Jamani, sisi tutatoa barua bure. Kina mama mpo? Mpo eh? Zile za vikoba, sijui za kwenda kuchukua mkopo zitatolewa. Tumeelewana eh? Kutakuwa hakuna malipo. Kazi hii ni ya kujitolea, si ndio eh? Hatulipwi. Kwa hiyo kama huna kazi nyingine ya kufanya, serikali ya mtaa utafanya nini? Chaka, si ndio eh? Ndio kazini. Sasa kazini kutoa barua kwa hela sio sawa, si ndio eh? Kwa hiyo sisi Chadema tumejipanga kwamba tutakuja tutatoa barua bure. Kina mama mpo? Asanteni, nashukuru sana.
Raja ni mgombea mjumbe wa kamati ya mtaa, wajumbe mchanganyiko. Ndugu zangu, mimi niseme hivi, kama chama sasa hivi ndo kimeanza, nitafanya kazi kwa weledi. Kuna watu baadhi wananijua waliovunjiwa mabanda yao pale njia panda shule, mpaka mkuu wa wilaya nilimleta na tukazungumza naye. Sasa mimi naomba kitu kimoja, vijana wote wa bodaboda, akina mama wote, letu liwe hili moja, muda wa kufanya maendeleo Kivule ndo sasa. Mimi nitafanya kazi kwa juhudi zote kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Naomba mtuunge mkono tarehe 27 mwezi wa 11, wote tutoke kwa wingi. Mimi nashukuru sana kwa sapoti yenu, nashukuruni sana.
Rehema Saidi Mfaume aka mpambanaji mwanamke ninayejiamini. Nadhani watu wa Kivule mimi sio mgeni kwenu. Nimekaa katika ofisi hii na nilitoka na ninarudi tena katika ofisi hii. Naomba mtupe sapota, tupo na bulldozer Bihimba Nasoro Mpaya, wenyewe mnamfahamu. Nimemaliza, subiri jukwaani. Asanteni.
Mmemwona Bihimba, vijana power, vijana power, vijana power. Ataweza yule, ataweza yule, ataweza yule. Ndugu zangu wananchi wa mtaa wa Kivule, mimi ni Bihimba Nasoro Mpaya, ni kijana wenu, ni mtoto wenu, ni mkazi wenu wa Kivule. Nawashukuru kwanza kwa sapoti ya leo ya kuonesha mmemshindikiza mgombea wenu kuja kurudisha fomu ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ndugu zangu, yote kwa yote ninasema nagombea uongozi wa local government, uwenyekiti wa serikali ya mtaa, nikiwa ninajua muongozo na kanuni za serikali za mtaa. Siji kwa niaba ya kujifunza, nimekuja kwa niaba ya kuwakomboa wananchi wa mtaa wa Kivule. Kivule itakuwa Kivule.
Miundombinu ya barabara za ndani zitapitika muda wote. Kivule itakuwa Kivule. Nitahudumia wananchi muda wote masaa 24. Kanuni na mwongozo unasema mwenyekiti wa serikali ya mtaa inatakiwa muhudumie mwananchi wake muda wote masaa 20 na ngapi? Na 4. Ndugu zangu, barua zile zetu zile za mikopo, barua za utambulisho zitatolewa bure kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Ndugu zangu, wananchi na vijana wa bodaboda, mimi ni mlezi wenu wa bodaboda, nawashukuru sana. Baba, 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 pawa. Mimi ni mlezi wenu wa bodaboda na ndio mlezi wenu, nimewasimamia kwenye mambo yote ya bodaboda. Nawashukuru sana kwa siku ya leo kwa kuja mmekushinikiza, kwa kujitoa na mmeonyesha mapenzi ya dhati kwa Bihimba Nasoro Mpaya. Ndugu zangu, nitasimamia maslahi ya mtaa wa Kivule, nitakuwa sauti ya wananchi wa mtaa wa Kivule. Mnanijua Bihimba, sinaga nidhamu ya uoga, nina nidhamu ya kusaidia wananchi, nitaendelea kuwasaidia wananchi.
Ninawakilisha vijana wenzangu kwa chama cha Chadema. Sisi kama vijana tupo tayari kupambania chama mpaka hatua ya mwisho, kwa sababu tushakutana na changamoto nyingi, tushakutana na matatizo mengi, ikiwemo mtu anayesababisha mpaka leo sisi tunafanya kazi tunapumua, asilimia kubwa ni Bihimba Nasoro Mpaya. Kwa hiyo sisi tunachomhakikishia Bihimba, vijana tupo kwa ajili ya Bihimba, tutapambana Bihimba mchana na usiku, na mvua aninyeshe mvua liwake jua, sisi tupo na Bihimba. Asilimia kubwa sasa hivi hata nyinyi akina mama mkiangalia mtaani kwenu, nani ambaye majumbani kwake hana takataka? Kila kona takataka zimekuwa kama kero. Sisi kupitia chama cha Chadema tupo na Nasoro Bihimba Mpaya kwa ajili ya kuleta maendeleo Kivule. Tumechoka unyonge.